Nianze kwa kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmepata nafasi ya kuwa sehemu ya kuandika historia hii ambayo inaenda kuandikwa katika jimbo la Arusha, inayonihusu mimi, lakini mtakayoandika na kuifanikisha kwa kiasi kikubwa ni nyinyi wanahabari. Kwa majina anafahamika kwa jina la Victor Moshi, lakini maarufu kama Korumba Lebabas kwa sababu ni mwandishi wa habari, wengi wamekuwa wakinifahamu hivyo. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kada mtiifu. Katika umri wangu ambao ni wa miaka 31, sijawahi kuwa chama chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Nimejipima na kuona kwamba nastahili kuwa sehemu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia kutia nia katika uchaguzi huu wa mwaka 2020, na sio kosa na sio dhambi kwa mimi kama mwana CCM ambaye ninapewa haki kikatiba ya kugombea, ya kuchaguliwa na kuchagua kuwa sehemu ya mabadiliko makubwa yanayoongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Daktari John Pombe Magufuli. Ukiniuliza ni kwa nini leo hii nimeamua kutia nia ili nipewe ruhusa au nipewe nguvu na chama changu ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 Oktoba, nitakwambia sababu kubwa imejikita katika principle ya ushindi ambayo nimeiita Magufuli. Katika principle hiyo ya ushindi au kanuni hiyo ya ushindi ya Magufuli, herufi ya kwanza kwenye neno Magufuli au jina Magufuli kuna M ambayo mimi kwangu naitafsiri kama maendeleo, mapinduzi ya maendeleo. Na mapinduzi ya maendeleo katika jiji au jimbo la Arusha yamejikita sana katika uchumi, na uchumi huo umewezeshwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa serikali ya awamu ya tano ya Daktari John Pombe Magufuli ambao ameweza kuboresha miundombinu, ameweza kuboresha vituo vya afya na maendeleo hayo yanaonekana kwa hakika. Mimi nikiwa kama mbunge nitakapewa nafasi ya kusimama jukwaani na Chama cha Mapinduzi na kueleza sera za Chama cha Mapinduzi, mikakati yangu itakuwa ni kushuka kwa mwananchi mmoja mmoja na kuboresha uchumi wake. Kipi nitakachokifanya nikiwa kama mbunge ambaye nitachaguliwa na wananchi baada ya kupewa ridhaa na chama changu? Nitakachokifanya katika asilimia 50 ya mapato yangu katika vikao vya bunge kama posho, nitazigawa katika makundi mawili. Asilimia 50 hiyo itakuwa na asilimia 25 ambazo nitazitoa kwa UVCCM katika jimbo la Arusha, lakini nitatoa asilimia 25 kwa UWT katika jimbo la Arusha. Maana yake ni nini? Hawa vijana wakipata hizo asilimia 20, 25, 25 ambazo zinakamilisha asilimia 50, wataweza kujiajiri kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo vikiwemo vya kufyatua matofali na kuyauza. Wataweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kuzalisha vitafunwa kama mikate na maandazi na kuyauza. Watazalisha mifuko mbadala rafiki kwa mazingira, watazalisha mikaa mbadala ambayo ni rafiki kwa mazingira, ambayo itawawezesha UVCCM na UWT kujiajiri wenyewe kwanza kama chama na kuletea heshima kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Arusha, lakini pia kutoa ajira kwa wananchi wengine ambao ni wananchi waliopo ndani ya jimbo la Arusha. Kama haitoshi, jimbo hili la Arusha ni moja kati ya sehemu ambazo ni kitovu cha utalii. Historia inaonyesha na jiografia inaonyesha hapa ndipo katikati ya kitovu cha umbali wa kutoka Cairo Misri na Johannesburg South Africa. Kupitia hiyo tuna wamachinga ambao ni wajasiriamali zaidi ya 2000 ambao kwa idadi yao hata 1000 hawafanyi biashara ya utalii. Nikiwa kama mbunge nitaweka mazingira rafiki yatakayoweza kuwakutanisha hawa wamachinga na kufanya biashara zao na watalii, hasa wale wanaotoka moja kwa moja uwanja wa ndege kia pale airport na kwenda hotelini. Hawa wamachinga wanapata nafasi ya kukutana nao katika hoteli hizo na kuwauzia bidhaa, na itakuwa rahisi kukuza pato la mwananchi mmoja mmoja. Hiyo ni moja kati ya ajenda ambazo nitazisimamia kwenye mapinduzi ya maendeleo. Katika neno au jina Magufuli kuna herufi A. Herufi A kwangu mimi inasema ahidi na utekeleze. Kama Mheshimiwa Rais ambavyo miaka 5 aliahidi na akatekeleza zaidi ya kuahidi, mimi nitakapopewa nafasi na Chama cha Mapinduzi kusimama jukwaani na kuambia wananchi nitatekeleza nini na kitu gani ambacho nawaahidi, nitakuwa na vitu vichache vya kuahidi. Katika sekta ya elimu, nikiwa kama mbunge natokana na jimbo la Arusha mjini ambayo nimekwisha kusema kwamba ni kitovu cha utalii, nitaweka mitaala na mazingira ya kuwa na madarasa maalum katika shule zote za jimbo la Arusha. Wanafunzi wanamaliza kidato cha 4 wajifunze masuala ya utalii, ili wakimaliza kidato cha 4 wawe tayari wamekwiva na kuingia kwenye sekta ya utalii moja kwa moja. Hata wakikosa nafasi ya kuendelea na kidato cha 5 na cha 6 wawe tayari wana uwezo wa kuwa na tija kwenye taifa hili na kujiajiri kupitia sekta ya utalii. Hiyo ni moja kati ya ahadi ambazo nazitoa kwenye elimu kama nitasimama jukwaani kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye sekta ya afya, serikali imefanya kazi nzuri na ya kutukuka.
Tumejengewa vituo vya afya na serikali ya awamu ya tano, lakini pia tuna hospitali ya wilaya ambayo haikuwepo. Hizo ni juhudi nzuri sana. Mimi nitaenda mbali zaidi, nitampigania marehemu ambaye amekufa, mtu ambaye hawezi kutikisika. Tukimpigania na kujali haki yake, ni rahisi kujali pia haki zetu sisi kama wanadamu ambao tunaishi. Tuna changamoto kubwa ya sehemu za kuzikia watu wanaofariki katika jimbo la Arusha. Sehemu pekee ambayo mimi naifahamu ni ya Njiro, kama kuna zingine sifahamu. Lakini pia kupata kibali cha mtu kuzikwa pale lazima alipie. Nikiwa kama mbunge wa jimbo la Arusha kwangu haitotokea, na nitakiambia chama changu, moja kati ya ahadi ambazo nitawaahidi wananchi ni kwamba nitakapokuwa mbunge, mtu akifariki azikwe kwa heshima bila kuchangishwa fedha ya aina yoyote. Na kama haitoshi, ili kumheshimisha huyu marehemu ambaye inaweza kuwa ni mimi, unaweza kuwa ni wewe, nitaweka utaratibu kila kata, katika kata 25 tuwe na gari maalum la kubeba ndugu zetu, la kutubeba sisi tunapokuwa tumefariki, ambalo sisi kama wananchi kwa kuwezeshwa na mbunge nitatafuta hayo magari, lakini mafuta kupitia idadi ya mwaka 2016 inaonyesha kwamba watu wenye uwezo wa kupiga kura zaidi ya 1,890,500 653 katika jimbo la Arusha. Hatutoshindwa kuyaweka hayo magari mafuta na kutuhudumia tukiwa tumekufa au kusindikiza misafara ya ndugu zetu wanaokuwa wamekufa. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza mrundikano na kesi ambazo zinasababisha ndugu zetu wengi wanachelewa kwenda kuzikwa wanapokuwa wamekufa. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya nitakuwa nimemaliza hivyo na kuchukua ilani zingine ambazo nitapewa na chama changu kwenda kuzisimamia. Lakini kwenye miundombinu, Arusha kama jiji, Arusha kama jimbo, tuna changamoto kubwa ya vituo vya kusafirishia watu, yani stendi kwa maana ya watu wa haisi ambao ni daladala, lakini pia stendi ya mkoa. Nikianza na stendi ya kusafirishia watu ambao ni daladala, kupitia akili yangu na uwezo wangu ambao nimefikiria na kutathmini kupitia kazi yangu ya uandishi wa habari, nimegundua kwamba wananchi wengi wa Arusha wanaijua fursa iliyopo katikati na karibu na stendi zetu. Ndio maana leo hii ukienda kwenye stendi ya mabasi ya haisi za ndani ya jiji la Arusha ambapo ni Kilombero, unakutana na wamachinga wengi ambao tayari wamevamia mle ndani na kufanya biashara. Sio kitu kibaya kwa sababu Mheshimiwa Rais ameruhusu, lakini ili mtu apate mkate wake wa kila siku, yuko tayari afanye chochote ili arudishe heshima nyumbani kwake. Mimi nikiwa kama mbunge stendi ya Kilombero nitatafuta michoro mizuri na wataalamu ambao wanaweza kupa design pale kwa udogo ule ule, tuwe na stendi juu ambayo ina flyover, wananchi na abiria wanashushwa kule juu na gari zinafanya mizunguko na kuondoka huku chini, wamachinga na wafanyabiashara wanaendelea kufanya biashara zao vizuri. Naamini hapo tutakuwa tumewatendea haki wa machinga na sio kuwafukuza na kuhamishia sehemu nyingine. Kumekuwa kuna mgogoro wa siku nyingi sana kuhusiana na stendi ya mkoa, ambayo stendi hiyo ni ya muhimu sana hasa kwa uchumi wa jimbo la Arusha mjini, kwa sababu itajengwa katikati ya jimbo la Arusha mjini, ambapo mapato yatapanda katika jiji la Arusha mjini, lakini pia itaongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Mvutano huu ambao umesababishwa kwa kiasi kikubwa na watendaji wa serikali walio waaminifu wanaushutumu upande mmoja kwamba ni upande ambao unaangalia maslahi yao binafsi kwa kupiga pesa kupitia eneo ambalo lilitengwa awali ili kuhamishwa au kuwa stendi ile. Wao wengine wanataka lile eneo lihamishwe ili ufujwaji wa fedha za umma ambazo zinaelekezwa katika eneo hilo ambalo linatakiwa lichukuliwe kwa gharama kubwa usifanyike na watu waende kutengeneza stendi au kujenga stendi katika eneo la jiji ambalo halilipiwi kitu chochote. Kwa maana hiyo ni kama bure. Mvutano unatokea hapo, unakuta watendaji wa serikali waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais, mmoja anataka eneo lilipiwe, mmoja anataka eneo lisilipiwe, stendi ijengwe bila gharama kubwa. Mimi nikiwa kama mbunge, jukumu langu ni moja, sio kujiingiza kwenye migogoro hiyo. Jukumu langu ni moja, kufanya utafiti na kujua ni kipi ambacho wananchi wa jiji la Arusha wanahitaji. Kama wanahitaji stendi, ni jukumu langu kukaa na mawaziri, ni jukumu langu kushauriana na Mheshimiwa Rais mwenye ardhi zake hapa zote nchini Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuambia ni kipi wana Arusha wanakitaka, na hakika ndani ya miaka 5 stendi ya mkoa wa jiji wa Arusha itajengwa na stendi hiyo itakuwepo ndani ya jimbo la Arusha. Lakini ukija pia katika swala la ajira, jiji la Arusha ambapo jimbo la Arusha lipo likopo ni sehemu ambayo ina viwanda vingi vikiwemo viwanda vya tairi, viwanda vya unga, ndio maana leo hii tuna Unga Limited. Lakini sasa hivi viwanda vingi havifanyi kazi kwa sababu vilichukuliwa na watu ambao walishindwa kuviendeleza. Mimi nikiwa kama mbunge nitakayepewa nafasi na chama changu kwenda jukwaani, nitawaambia wana wa Arusha kwamba jukumu langu mimi ni moja tu, kutafuta uwezekano wa kubadilisha matumizi ya vile viwanda. Kama kilikuwa cha tairi tumeshindwa kuzalisha tairi, basi tuzalishe kitu ambacho tunakiweza. Tunaweza tukazalisha matunda Tunaweza tukazalisha juisi, tunaweza tukasindika mboga za majani, tunaweza tukasindika maziwa na kuuza, kitu ambacho kinawezekana. Maana huku mtaani matunda yanaharibika, mboga zinaharibika, maua yanaharibika na viwanda vimebakia kuwa magodown. Kupitia hivyo tunaweza kuwa tumeweza kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Lakini kwenye suala la kijamii, mimi nikiwa muumini wa kutoa kile nilicho nacho, nilibakiza asilimia 50 za posho yangu bungeni. Zile asilimia 50 za posho yangu bungeni na zigawanya katika makundi makubwa mawili. Asilimia 50 hiyo, asilimia 25 itaenda kwa kuwahudumia watoto wanaoishi katika vituo vya kulelea watoto yatima na wenye mahitaji maalum. Lakini pia asilimia 20 zitaenda kwa watoto wa mitaani. Nitajenga shule ambayo itakuwa ni academy, itawachukua watoto wa mitaani waliokosa elimu katika mfumo rasmi na kuwapa elimu katika mfumo usiokuwa rasmi, hasa elimu ya ufundi. Lakini pia watoto hawa nitakuza vipaji vyao, wale wenye vipaji vya sanaa na wenye vipaji vya michezo, ili kesho na kesho kutwa, ili wimbi la vijana tunaoona katika soko kuu, tunaona kwa Morombo, tunaona mtaani wanazurura wakiwa wanaombaomba hela, na wakati mwingine wanajihusisha kwenye vitendo vya uhalifu, wakaacha kufanya uhalifu na kuja kuwa watu wazima wenye future na malengo yao kupitia msaada ambao utatokana na Chama cha Mapinduzi, ikiwa pia ni mawazo ambao nitapendekeza kwa serikali ya awamu ya sita ambayo naamini itarudi madarakani, itakayokuwa chini ya Daktari John Pombe Magufuli. Nikiacha hapo kwenye ahadi, bado hili jina lina vitu vingi ambavyo pia vinanipa mimi sababu ya kuona kwamba nastahili kuwa sehemu ya mabadiliko ndani ya chama na taifa na kumsaidia Mheshimiwa Rais majukumu ya kuongoza Watanzania. Tumeona herufi A, M, lakini tunaenda kwenye herufi G ambayo ni gharama ya kujua thamani, gharama ya kujua thamani ya kura za wananchi. Nikiwa kama mbunge ambaye nitapewa nafasi ya kusimama jukwani na kuambia wananchi, nitawaahidi nitajua thamani yao, nitajua thamani ya chama kilichonichagua na sintokuwa vinginevyo kama ambavyo wabunge wa vyama vingine wameonekana. Nitakiheshimisha chama changu kwa mijadala ambayo nitaipeleka bungeni, nitakiheshimisha kistaarabu na kusimamia hoja ambazo zitaletwa na serikali katika kukuza uchumi wa nchi na uchumi wa wananchi mmoja mmoja. Kwenye herufi inayofuatia baada ya G ni herufi U ambayo kwangu ni uzalendo wa kweli. Tumeona Mheshimiwa Rais katika miaka 5 ya kwanza amepata wakati mgumu kiasi kwamba hadi akahisi kwamba kuongoza nchi ni tatizo au ni mzigo mzito, kwa sababu tulimpelekea viongozi ambao walichaguliwa kutoka nje na sisi ndio tuliwachagua na kuwapeleka bungeni. Wengine akawateua kuwa mawaziri, akawateua katika nyadhifa mbalimbali, wakashindwa kuwa wazalendo. Ni nani asiyejua kwamba swala la form 4 kusoma elimu ya chuo kikuu hasa ngazi ya degree hastahili? Yeye mwaka 2016 ndo alikuwa wa kwanza kuwatoa wanafunzi wasiostahili kusoma chuo kikuu cha UDOM pale Dodoma. Na yeye alifanya hivyo kwa sababu alikuwa mzalendo. Kama haitoshi, kwenye swala la korosho tumeona mawaziri ambavyo walipata wakati mgumu kutafuta ufumbuzi wa bei ya korosho kule kusini, lakini kwa uzalendo wake aliamua kununua ile korosho. Swala la kikokotoo wote mnakumbuka nyinyi kwamba ilifikia hatua wataalamu walishindwa kuona, walishindwa kukalkulate ukuaji wa uchumi, wakasema kwamba wastaafu washushiwe kikokotoo hadi kufika asilimia 23, kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikuja akapingana nao akasema kwamba kikokotoo kitaendelea kuwa asilimia 50 hadi 2023. Mimi nikiwa kama mbunge natokana na Chama cha Mapinduzi, nikipewa ridhaa ya kusimama jukwaani, nitawahakikishia wafanyakazi ambao leo hii ni wapiga kura tarajiwa wa Chama cha Mapinduzi kuwa nikienda bungeni nitaishauri vizuri serikali na kumpunguzia mzigo Mheshimiwa Rais wa kufikiri namna ya kukuza uchumi wa taifa hili ili uchumi ukue, na uchumi ukikua maana yake ni kwamba baada ya mwaka 2023 nchi hii wastaafu wataendelea kulipwa kwa kikokotoo cha asilimia 50 ambacho kila siku wanaombea iwe hivyo. Lakini pia baada ya U kuna herufi inayofuatia ambayo ni F. F ni fikiria zaidi kuhusu jamii yako. Mimi nikiwa kama mbunge natokana na jimbo la Arusha, sitoenda kuzurura kama ambavyo mbunge wa jimbo hili huwa anapenda kwenda kuzurura, hasa mabusu, Segerea na jela mbalimbali. Akijisikia amechoka kukaa uraiani, yeye anaenda kuzurura huko ili kuwafanya wananchi waichukie serikali yao. Mimi nikiwa kama mbunge natokana na chama tawala, chama thabiti, nitawaambia wananchi jukwaani kwamba mimi sitoenda kuzurura, na baada ya kikao cha bunge kuahirishwa na Mheshimiwa Spika, nitarudi nyumbani kwangu pale kwa Morombo karibia na Field Force na kukaa na mke wangu nikisubiria kukuche asubuhi saa 2 niende katika ofisi yangu ya mbunge kusikiliza kero za wananchi. Na ofisi yangu haitofungwa siku zote.
Labda weekend tu, na kwa dharura itafunguliwa. Katibu wa mbunge atachaguliwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, atakuwa ni mwajiriwa wa wananchi, na katibu akishindwa kunishauri vizuri namna ya kutatua changamoto na shida za wananchi na kuwasikiliza vizuri, wana CCM na wananchi wa Arusha wanaweza kupendekeza mimi nimtumbue na achaguliwe mtu mwingine. Kwenye kufikiria jamii yangu, na waahidi kwamba nitakuwa mstari wa mbele kuzijua changamoto zao na kuzitatua. Lakini herufi inayofuatia ni U. Nikizimaliza hizi herufi tutakuwa mwisho wa kuongea kwangu, kwa hiyo naomba mnivumilie. Herufi U kwangu inasema ni uwezo wa kuibua changamoto na kuzibadilisha kuwa fursa. Katika kubadili hizo changamoto na kuziibua kuwa fursa, kama ambavyo nimekwisha kuambia, mimi nikiwa kama mbunge lazima nijue wananchi wangu wana shida gani, kuna changamoto zipi ambazo tunaweza tukazitatua. Changamoto za wana Arusha ziko nyingi sana. Sijaongelea habari ya barabara ambazo hazipitiki za uchochoroni wakati mvua inaponyesha. Mimi nikiwa kama mbunge nitatengeneza mifumo rafiki ya wananchi kunishauri namna gani ya kutatua changamoto zinazowakabili. Lakini pia kwa sababu huu ni mji wa kitalii, changamoto chanya tulionayo, tunakutana na wageni mara kwa mara. Nikiwa kama mbunge nitaweka utaratibu wa kukutana na wageni maarufu wanaokuja kutalii katika jiji la Arusha na jimbo la Arusha, wawe sehemu ya kuleta mabadiliko chanya kimaendeleo katika jimbo letu kwa kufanya nao vikao na kuwaomba watusaidie kwenye baadhi ya mambo. Naamini sio dhambi, na lazima kupitia kukutana nao basi kuna mabadiliko chanya yatachochea maendeleo haya ambayo serikali inafanya, na kupitia wahisani ambao mimi nitakutana nao, wengine tu kwa kuja kutalii. Lakini pia baada ya U kuna herufi L, linda chama, linda amani. Arusha bila CCM hakuna amani. Nyinyi wenyewe ni washahidi kwa kipindi ambacho jimbo hili tulifanya makosa kuwapa nafasi upinzani, wakapaza sauti, waliweza kuwaaminisha watu kwamba wanaweza kufanya chochote, damu ikamwagika. Mimi nikiwa kama mgombea ambaye nitasimama kupeperusha bendera Chama cha Mapinduzi, hakika nitawaambia ukweli wana Arusha, ili kuilinda amani ya Tanzania, ili kuilinda amani ya jimbo la Arusha na mji wa kitalii, ni lazima chama cha CCM kiendelee kutawala. Na ili chama cha CCM kiendelee kutawala, ni lazima chama kiwalete watu safi, watu wenye uwezo wa kuzijua shida na changamoto za wanaarusha na kuzisemea. Katika awamu hii ya kulinda chama, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, daktari huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameweza kwa kiasi kikubwa. Ndio maana leo hii vijana tuna uthubutu wa kuchukua fomu, wa kutia nia ya kwenda kugombea, kwa sababu tunaamini tutarudi na tutaenda kuwatumikia wananchi wa jimbo la Arusha kama tutakuwa na sifa ambazo zinakidhi kuwa hivyo na chama kuona kwamba tunastahili kuwa sehemu ya mabadiliko hayo makubwa. Baada ya L kuna herufi ya mwisho kabisa. Herufi I kwangu tafsiri yake ni moja tu: imani kubwa juu ya Mungu. Na imani kubwa juu ya Mungu ametuonyesha Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo yeye aliwekeza imani yake sana kwa Mwenyezi Mungu. Utaniuliza kwa nini kila ninachokifanya nahusisha na mwenyekiti wa chama taifa. Usizani kwamba naomba huruma kwake, japo hata nikiomba huruma sio dhambi pia, kwa sababu hakuna mtu ambaye haoni mazuri yanayofanywa na mwenyekiti huyu. Hakuna mtu haoni maajabu yanayofanywa na mwenyekiti wetu wa chama taifa. Na kama unavyoenda kanisani kunasema ili shetani aogope, unapokemea lazima umtaje. Kwa hiyo na sisi kama chama tunapongea mazuri ya chama hichi, kumtaja mwenyekiti ni kielelezo cha kwamba chama hichi alichokifanyia tunakiona, aliyokifanyia chama hichi tunayaona ni mazuri na yanafaa kuigwa na ni kitu ambacho kitabakia kwa historia kwa vizazi vingine. Kwa hiyo kwenye kulinda imani, kwenye imani ya kumwamini Mungu, mimi binafsi yangu namwamini Mungu, ndio maana nimesimama hapa. Sijawahi kumwomba mtu ushauri wa kugombea nafasi hii. Sijawahi kuwa sehemu ya makundi ambayo yalinifuata mimi na kuniomba niwaunge mkono. Nimefuatwa na wagombea zaidi ya 9 ambao waliomba niwaunge mkono, kwa kuwa nina ushawishi ndani ya vijana, kwa kuwa nina ushawishi ndani ya watu wanaonizunguka. Nikasema siwezi kuwa mnafiki wa kuendelea kusema nitakuunga mkono kwenye kila anayenifuata, kwa sababu nitatengeneza makundi ambapo chama changu cha CCM hakitaki kuyaona hayo makundi. Nikaona kama mimi nafuatwa na viongozi hao, basi mimi ni sehemu ya uongozi na mimi ni bora kuliko wao, ndio maana wanaomba ushauri wangu. Kwa hiyo nikaamua kwa imani ambayo Mwenyezi Mungu amenipa ujasiri, nikaamua kwa imani ambayo Mwenyezi Mungu naamini na muamini na namtumikia, kwa yale nitakayoahidi kwa wananchi na chama changu nitaenda kuyatekeleza, na zaidi ya kuyatekeleza kwa kumtumainia yeye. Na naamini kupitia Mungu, chama changu kupitia makao makuu watafanya uamuzi ambao utakuwa ni wa haki kwa chama na wanachama. Matokeo yoyote yatakayokuja yatakuwa ni ya CCM.
Atakayeshinda yoyote katika watia nia katika jimbo la Arusha atakuwa ni mgombea wa CCM na tutamsapoti mwanzo hadi mwisho. Niwaambie vijana wa UVCCM ambao wengi mpo nyuma yangu, niwaambie kina mama UWT ambao wengi mpo nyuma yangu, niwaambie wana CCM wote kwa ujumla, kushinda, aminini kwamba ushindi wa kushinda au kushindwa unatenganishwa na uzi mwembamba sana ambao hata kwa macho hauonekani. Tutashinda pamoja, na ushindi wangu mimi ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Natangaza rasmi, natia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Arusha mwaka 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi iwapo nitapewa ridhaa ya kupeperusha bendera, na niko tayari. Karibuni kwa maswali. Langu Magesa Magesa ambaye amenikumbusha kwamba kuna changamoto ya vyumba vya kuhifadhia ndugu zetu wanaofariki au ya kutuhifadhia sisi tunapofariki, kwa sababu wote ni marehemu watarajiwa. Na hiyo inarudi kwenye hoja yangu ya kwamba kama tunashindwa kumpigania mtu ambaye hawezi kufanya chochote, amekufa, tutashindwa kujipigania sisi binafsi. Katika mikakati ambayo nitaenda nayo pia tutaongeza kwenye kila kituo cha afya, tutakuwa na hivyo vyumba ambavyo vitaweza kuwahifadhi hawa ndugu zetu. Kama nitaweza kumheshimu mtu siku anaenda kuzikwa, sitashindwa kumheshimu mtu siku anayofariki na kuhifadhiwa. Kwa hilo ni kuondoe hofu, ni neema tu ya chama tuiachie ifanye maamuzi sahihi, na tutawapigania watu wasioweza kuongea. Kama tuna uthubutu huo wa kuongea haya, tutashindwaje kuwapigania watu ambao wana uwezo wa kuongea na kudai haki zao? CCM oye! Swali la pili la Mr. Fredrick Mumbuli, yeye anasema kwamba wanahabari hasa kuhusiana na kesi ambazo ziko mahakamani kama zina rushwa rushwa zinapigwa kalenda, nikiwa kama mbunge mimi nitawasaidia vipi? Ifahamike kwamba uwezo mkubwa sana wa mtu kujielewa, uwezo mkubwa sana wa mtu kuwa na karama ya uongozi ni tiketi pekee kwa serikali ya awamu ya tano ambayo imekwisha inaenda kuwa awamu ya sita, kupendekezwa na Mheshimiwa Rais kuwa sehemu ya baraza la mawaziri katika kufanya maamuzi. Na kwa sababu mimi ni mwanahabari, naamini kwa sababu mimi ni mwanahabari natokana na Chama cha Mapinduzi na ni mbunge mtarajiwa endapo chama changu kitanipitisha, kwa uwezo wangu na karama ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, huenda mwenyekiti akakiona kitu ndani yangu na kuwa sehemu ya baraza lake, hasa kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Nikiwa sehemu hiyo, nina uwezo wa kushauri kwa urahisi. Hata ikitokea sijapata nafasi hiyo, nitakapokuwa bungeni kwenye kupitisha miswada, kwenye kujadili, nitakumbushia haya, na ikiwezekana tutabadilisha baadhi ya sheria ambazo labda zinalalamikiwa na wanahabari, lakini lengo la kuwekwa kwa sheria hizo ilikuwa ni kuilinda Tanzania katika kuifanya kuwa na amani siku zote, na sisi kama wanahabari tuna haki ya kuilinda nchi yetu. Kuna vingine vinaweza kuwa vinatuumiza, lakini vilitengenezwa na kutungiwa sheria katika namna ya kutufanya leo hii tuendelee kuwa na amani. Vile ambavyo nitaona havina madhara katika taaluma yetu na amani ya Tanzania, nitavipigania nikiwa bungeni. Nitaomba miswada na kupitisha miswada inayohusiana na habari na kupeleka hoja binafsi ambazo zitakuwa na faida kubwa kwa wanahabari. Kwa hiyo katika hilo niwatoe hofu ndugu zangu, na wote kwa pamoja tuseme CCM oye! Swali la tatu la ndugu yangu Kusaga, unasema mimi ni mdogo kwenye siasa, kuna vigogo wanataka jimbo la Arusha. Nataka nikwambie CCM ya mwaka 2015 chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti, ambaye hadi hivi sasa ni mwenyekiti na hakuna wa kumtoa, labda iwe tofauti na vinginevyo ambavyo muda wa kikatiba unamruhusu kuwa mwenyekiti, ataendelea kuwa mwenyekiti na ameshasafisha sasa hivi hakuna kigogo ndani ya chama. Mimi kwanzia nimezaliwa sijawahi kuwa kiongozi na sikutamani kuwa kiongozi, kwa sababu kwenye uongozi kulikuwa kuna fitina nyingi sana, kuanzia ngazi ya shule niliposoma na kuanzia ngazi ya chama nilichokuwepo. Ndio maana leo hii unaweza kusema kwamba sina uzoefu wala sio mtu mkubwa kwenye siasa, lakini wanasiasa wengi wamepita mikononi mwangu. Mimi ni mashauri watu wengi ambao ni viongozi, wengine ni mawaziri, wengine ni wakuu wa mikoa, wengine ni wakuu wa wilaya, mimi nikiwa nje, kwa sababu sikuamini uhalisia katika siasa. Rais John Pombe Magufuli kanielekeza na kunionyesha kwamba unachokiahidi una uwezo wa kukitekeleza, na mimi kupitia kuandaa hao watu ni kigogo ambaye nikopo sifahamiki katika medali ya kisiasa, na nitaenda kuushangaza ulimwengu na chama changu na Watanzania nitakapokuwa mbunge wa jimbo la Arusha. Kwa yale nitakayoyafanya, kila mmoja atabaki mdomo wazi kushangaa, na mshangao huo utakuwa ni faida kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kitajiwekea mizizi ya kutawala jimbo la Arusha milele na milele. CCM oye!
Oye.
Shukuru sana kwa swali zuri sana ambalo linadai kwamba chama changu mimi nimekifanyia nini hadi leo hii niwe nahitaji kuwa sehemu Ya uongozi nitakayopitishwa na chama kwenda kulitumikia jimbo la Arusha. Nikuambie kitu kimoja tu, ndugu yangu uliuliza swali Lucas Myovela kutokea Dar Mpya. Mimi nikiwa kama mwanachama wa CCM ambaye nilikuwa ni mwandishi wa habari, kwa kiasi kikubwa nilidili na shida za wananchi kwa ujumla na kusoma matatizo yanayowakabili. Nikazunguka mitaani, nikazunguka kwenye mitaa na kwenye chochoro zote. Tukizungumzia swala la chama, kikubwa ambacho nilikifanya kwenye chama changu, niliwapigania vijana wa CCM waliokuwa na hoji na kukosoa baadhi ya vitu ambavyo vinafanywa na viongozi wasiokuwa waadilifu, kama ambavyo nilisema kwenye swala la uzalendo kwenye Magufuli pale ile herufi U. Vijana wengi waliwekwa ndani, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Niliandika na kutumia kalamu yangu kupitia vyombo vya habari, wale vijana wa CCM ambao ni UVCCM wengi walisaidika. Lakini pia niliadresi au nilionyesha namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiwajali wananchi wanyonge, hasa kupitia mikopo ambayo wamekuwa wakipewa wakina mama na vijana 2% zile ambazo zinakuwa 4% za halmashauri. Na hiyo pekee hainitoshi mimi kuwa na ujasiri huo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyokwisha kukuambia, baada ya kuja kwa Rais John Magufuli, hatuangalii umekifanyia nini chama, tunaangalia uwezo wako ndani ya chama. Kupitia umekifanyia nini chama, kuna watu waliweka mizizi na kujiona wao ndio wana uwezo wa kufanya maamuzi ndani ya chama, kama ambavyo Polepole alisema Arusha itakuwa ya mfano. Hiyo kauli pia imenipa nguvu ya kuwaonyesha kwamba mfano Polepole alionyesha, kuna uwezekano usifahamiki ngazi ya kata, ngazi ya tawi, lakini chama kinachoongozwa na Magufuli kitanifahamu kupitia yale niliyoyafanya kama mwandishi wa habari, kitanifahamu kupitia ahadi ambazo nazitangaza leo hii kwa wanahabari na wananchi wa jimbo la Arusha. Nitaenda kuzisimamia nikiwa kama mwanachama wa CCM, kwa sababu kuwa kiongozi peke yake kufanyi kuwa kiongozi. Tukisema hivyo, ni lini mwanachama wa kawaida atakuja kuwa kiongozi ikiwa uongozi wakati mwingine unataka uzoefu? Kwa hiyo mimi naamini bila uzoefu huo wa kuwa mwenyekiti au katibu wa tawi au wa chama, nina uwezo wa kuwa kiongozi mzuri, na hiyo Mheshimiwa Rais ametuonyesha. Kuna wakuu wa mikoa walikuwa wanadharaulika, leo hii ni vijana wanafanya vizuri. Kuna manaibu waziri na mawaziri ambao hawakuwahi kushika nyadhifa ya chama wala kitu chochote, lakini leo hii ni viongozi wanaofanya vizuri na ni mfano wa kuigwa. Na mimi nitakuwa miongoni mwa wa kuigwa na Chama cha Mapinduzi kitarudishiwa sifa na utukufu wa yale mema ya kutukuza na kutulea vizuri tukiwa kama wanachama na kuwa viongozi.
Asante.
CCM oye!
Oye.